Juhudi za pamoja za kutafuta chanjo dhidi ya virusi vya corona zimeanza wiki hii kati ya kampuni ya Marekani na ya Ujerumani. Miongoni mwa washiriki kwenye jaribio hilo ni wanafunzi wa Marekani wanaosomea masuala ya afya. Jaribio hilo ni miongoni mwa majaribio mengi yanayofanyika duniani ambapo kampuni za kutengeneza dawa zinashindana kupata tiba dhidi ya virusi vya corona. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Caroline Presutti inasomwa na Patrick Nduwimana.
Michael Sikorski ni mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Maryland, kitengo cha masomo ya tiba. Yumo mbioni kuweka historia. Ni mwanafunzi wa saba kudungwa sindano ya majaribio ya chanjo dhidi ya COVID-19. Sikorski na watu wengine 360 wanashiriki kwenye awamu ya kwanza ya majaribio kutafuta chanjo yanayoendeshwa na kampuni ya Pfizer na mshirika wake wa Ujerumani BioNTech. Kampuni inapima kwa wakati mmoja chanjo nne kwa kutumia mfumo uitwao mRNA. Chanjo hiyo inaleta sehemu ndogo ya nambari ya kinasaba cha virusi kupitia RNA. Mwili wa binadamu unaichukua kama proteni ya kigeni ambayo inatengeneza kinga katika mwili. Michael Dolsten kutoka kampuni ya Pfizer.
And now the body is ready.
Sasa mwili uko tayari, unakumbuka, na mara tu virusi vya kweli vinapogonga mlangoni kutuambukiza, tunaitikia haraka na kuvidhibiti.
Changamoto kwa kampuni ya Pfizer ni kuongeza muda wa maisha ya kinga ya mwili kwenye seli. Makampuni mengi ya dawa yanakimbizana kupata dawa dhidi ya virusi. Kampuni ya Marekani ya Moderna pamoja na taasisi ya kitaifa ya afya wanatumia mfumo wa mRNA katika majaribio yaliyoanza mwezi uliopita. Kampuni ya Inovio nayo imeanza juhudi zake kwa kutumia mfumo wa vinasaba. BioNTech na Pfizer zilianza majaribio tarehe 5 Mei, wakati kampuni ya China ya CanSino Biologics imekwisha piga hatua ikiwa kwenye awamu ya pili ya majaribio. Chuo kikuu cha Uingereza cha Oxford kilianza majaribio mwezi uliopita na watafiti wa Wuhan na Beijing wanatumia mfumo wa kijadi kwa kuingiza virusi visivyokuwa na nguvu. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza hapa Marekani, Daktari Anthony Fauci anatabiri kuwa ulimwengu utakuwa umepata chanjo ifikapo mwezi Oktoba.
And then the challenge will be
Changamoto itakuwa kupata chanjo ya kutosha na kuanza kuigawa kwa wakati.
Wanaoshiriki kwenye mchakato huo wa kutafuta chanjo kama Sikorski wanachunguzwa kwa ajili ya ufanisi wa chanjo yenyewe.
For a total of 7, filling out a So every night at 9 o'clock, I get a little buzz on my cell phone that reminds
Kila siku saa 3 usiku ninapata alarm ndogo kwenye simu yangu ya mkononi ambayo inanikumbusha, hebu fanya zoezi la usalama wa afya yako.
Mambo yakienda vizuri, chanjo dhidi ya virusi vya corona inatarajiwa kupatikana mwishoni mwa mwaka huu. Basi hilo likiwezekana, itakuwa ni mchakato ambao umekwenda haraka kwa kupata kinga ya mwili. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.